Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ama Triple C Mwamba wa Lusaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana trendi sana katika timu ya soka ya Simba. Ifahamike katika kipindi cha corona tuliona kuna timu ambayo ilikuwa ikimrubuni ili aweze kujiunga katika timu hiyo ambayo ni timu ya soka ya Yanga. Tuliona mpaka timu ya soka ya Simba waliweza kwenda kutoa malalamiko yao katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF, pamoja na kutoa malalamiko katika shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA. Lakini katika sakata hilo limeibuka na upya. Hii ni baada ya timu ya soka ya Simba kusema kwamba kama kuna timu inamtaka Chama basi isogee mezani, na wakisogea mezani basi unavyoambiwa Simba watawauzia, kwa sababu wanachoamini mchezaji hana timu na mchezaji popote pale anauzwa. Ikumbuke Chama mpaka sasa hivi hajasaini mkataba mpya na Simba, japokuwa mkataba wake unamalizika mwaka ujao, yani mwaka 2021, lakini kwa sasa hajaweza kusaini mkataba mpya na klabu ya soka Simba. Lakini moja kati ya story ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na issue ya Chama kutua katika klabu ya soka ya Yanga. Fahamu kwamba mchezaji huyo kwa sasa amekuwa kwenye trending kubwa sana ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Hii ni baada ya mabosi wa Yanga kusikia ile kauli ya Yanga kwamba kama kuna timu ambayo inamtaka Chama basi wasogee mezani. Basi moja kati ya vitu ambavyo vinahusishwa ni kuhusiana na Chama kwenda kujiunga na klabu ya soka Yanga, ambapo mabosi wa Yanga yani GSM, chapa ya GSM kwa sasa wanajiandaa na mkwanja mnene kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamvuta Chama, kwa sababu Chama akiingia pale katika klabu ya soka Yanga basi anaweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu nchini Tanzania, pamoja na kuisaidia timu hiyo kufuzu katika ligi ya mabingwa katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Nafahamu kwamba Simba wamethibitisha na kusema kwamba kama kuna timu yoyote inamtaka Chama basi wasogee mezani kuongea na GSM. Tunaamini kwamba wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba wanamvuta Chama, ambapo mwanzoni walihusishwa kutaka kumchukua mchezaji huyo wa timu ya soka ya Simba. Kwa upande wa Chama, yeye mwenyewe alifunguka na kusema kwamba yeye hana timu na mchezaji hatakiwi kuwa na timu, na kusema kwamba popote pale anaweza akatua. Hii ni baada ya yale maswali ya Instagram aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa kuhusiana na issue yake ya kujiunga na Yanga, akasema kwamba mchezaji hana timu na popote pale anachezea. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard, kwa jina linalofahamika kwa jina la Chama, ambaye amehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambapo tunaona pia kwa upande wa Simba wao tunaona kwamba upande wao wenyewe wameshajivutia mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo kwa upande wa Morrison yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao walihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo Morrison mpaka sasa hivi ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona inaweza ikawa ni swiping deal, yani kubadilishana wachezaji, ambapo kama deal hii ikitiki basi timu zote mbili zitakuwa zimefaidi. Kwa upande wa Simba watakuwa wamemfaidi Morrison, kwa upande wa Yanga basi watakuwa wamemfaidi Chama. Sasa kwa upande wako tuambie, kama wewe ni mdau wa Simba, unatamani kati ya Chama na Morrison nani abaki na nani anayestahili kuchezea Simba? Na kama mshabiki wa Yanga tuambie hivyo hivyo kwa upande wako, je, mtamvuta Chama ili kuziba pengo la Morrison ama aendelee kubaki Morrison? Tudondoshee hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe, so comment, kulike na kushare. Asante, bye bye.